Asante ndugu Emmanuel Paul kutoka hapo studio za Kurasini. Ikiwa ni wiki nyingine ambayo tunaendelea na maadhimisho ya Krismasi na tukiuendea mwaka mpya unaokuja hapo kesho kutwa. Ni mambo mengi tuliyapanga, lakini kubwa zaidi ni kwamba asubuhi ya leo tumekuwa na ibada nzuri sana kutoka hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple, mji kasoro bahari, kwa mchungaji Julius Fumbo. Tumekuwa na somo zuri sana ambalo mtumishi wa Mungu ameweza kufundisha na kuhubiri akitoa sababu za kwamba kwa nini Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, na mtumishi wa Mungu alikuwa na haya ya kusema.
Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Sasa hivi utaalamu umeongezeka. Zamani wengine walijifungulia nyumbani na wengine sasa hivi tunajifungulia hospitalini. Jambo la kwanza, kwa sababu alikuwa sadaka inayoandaliwa kuja kuchinjwa. Maana ya kwanza, alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu ilikuwa ni sadaka inayoandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa. Mifugo ya ng'ombe inapokaa kwenye hori la ng'ombe inaandaliwa baadaye kwenda machinjoni, kwenda kuliwa, na watu wanakula nyama. Tunakula nyama nyingi zinatokea kwenye mahori ya ng'ombe. Sasa Kristo Yesu alikuwa anaandaliwa ili kuwa sadaka ya kuchinjwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Haleluya. Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe ili kuandaliwa kuwa sadaka ya kuchinjwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na ndio maana Yesu alipozaliwa akakaa ile miaka, baada ya miaka mitatu ile Biblia inasema akaenda msalabani, akaangikwa, akauawa pale msalabani, akatobolewa. Maana yake wakati anazaliwa kwa hori la ng'ombe alikuwa anaandaliwa kwenda kuwa sadaka, kwenda kuwakomboa watu. Anaingia kwenye zizi la ng'ombe, mahala ambapo palikuwa pamechafuka, mahala ambapo ni pabaya. Kwa hiyo na ng'ombe kuna inzi, kwenye hori la ng'ombe kuna mikojo, kwenye hori pa ng'ombe ni mahali pabaya, hapastahili mtu kukaa mahali pale, maana hapafai. Lakini Yesu Kristo alikuwa anaandaliwa kuwa sadaka ya kuwakomboa wanadamu. Haleluya! Yesu Kristo alizaliwa awe sadaka kwa ajili ya kuwakomboa watu waliopoteza mwelekeo, watu na majibu, ili Yesu aweze kutoa majibu yaliyo hai. Mpige Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tuko hapa kwa sababu iko sadaka iliyotolewa na Mungu wetu wa mbinguni aliye hai, ikatolewa pale msalabani, na ndiyo maana tumeokolewa, na ndiyo maana tuko hapa, makabila mbalimbali, watu wa tabia mbalimbali, watu wa maisha ya kawaida, maisha ya juu na maisha ya chini, kwa sababu Yesu Kristo alipoangikwa pale msalabani alikwenda kutengeneza haki sawa kwa kila mwanadamu atakayeinua, atakayetazama na kuokolewa kwa nguvu ya Yesu Kristo, awe amebadilishwa maisha yake. Sema amen. Huyu Yesu sio mtu wa kawaida. Isingekuwa sadaka, mimi leo ningekwenda Mbeya, Iringa, Musoma, wapi kufanya nini? Kwa sababu Yesu Kristo alizaliwa kwenye hori la ng'ombe kwa sababu ilikuwa ni sadaka inayoandaliwa kuchinjwa kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Wakati ule walichinja wanyama mbalimbali, hakuna mnyama aliyefaulu kufanya dhambi zionekane tena. Zilichinjwa, baada ya muda fulani zilifumuka. Sasa Yesu anaacha mbingu, anaacha utukufu. Na ndiyo maana unaona kwa mfano kama hapa tunaposema tunamshukuru Mungu, kuna watu wengine tukisema toa sadaka ya kumshukuru Mungu hawaelewi. Sio rahisi wapendwa. Watu wameugua sana, wamepita katika mambo mengi sana, wameteseka sana, lakini kwa neema ya Yesu leo tuko hapa.
Baada ya kumsikia mhubiri wetu na somo zuri la siku ya leo, na washirika walioweza kuhudhuria ibada ya leo walikuwa na haya ya kusema.
Amina, amina kaka.
Okay, unaitwa nani kaka?
Naitwa Alex Mzumbwe.
Alex Mzumbe. Ah, ise, hongera sana, nimekuona upo kanisani wakati vijana wengine wako mtaani. Wewe umechagua fungu jema la kuingia ibadani siku ya leo. Unaizungumziaje ibada ya leo?
Kwenye ibada ya siku ya leo tumejifunza kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na tumejikita alipozaliwa na kuwekwa kwenye hori la ng'ombe, na tukajifunza maana za hori la ng'ombe Lakini pia tukajifunza kwa nini huyu Yesu alizaliwa na kuja duniani.
Unawezaje kuambia vijana wengine ambao kwa siku ya leo hawajaweza kuingia kanisani, unaweza kuambia neno gani kwa siku ya leo?
Asante. Sasa naweza kuwashauri vijana wenzangu ambao pengine hawaji kanisani kwa sababu tofauti tofauti, lakini kwa sababu ya huyu Yesu ni mwema, atawashindia, atawaongezea nguvu ya kuweza kufika kanisani, na wale ambao hawajaweza kupata wokovu basi wakaokolewa na huyu Yesu.
Eh bwana, tunawatakia vijana maandalizi mema ya kupokea mwaka. Asante sana kaka.
Asante.
Namshukuru Mungu, asante sana kwa yote. Namshukuru Mungu kwa neema ya kuwepo katika ibada ya hii ya siku ya Jumapili ya mwisho wa mwaka wa 2024.
Oh, hongera sana kwa sababu ni Jumapili ya mwisho na unaelekea kuvuka mwaka. Umeweza kujifunza mambo gani kwa siku ya leo, na mhubiri ameweza kufundisha somo zuri ambalo anasema kwamba kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori la ng'ombe? Ni mambo gani ambayo umeweza kuyagundua wewe kama wewe na umechukua katika ibada ya leo?
Vitu ambavyo nimevichukua katika ibada ya siku ya leo kwa kweli ni ushindi mkuu ambao ulimfanya Yesu amue kuvua utukufu mbinguni na kuja duniani. Kwamba alikubali kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe ili kwamba sisi binadamu tuwe na uwezekano wa kupata ukombozi kwa aliye tajiri, aliye maskini, awe na uwezekano wa kupata ukombozi, lakini pia tufunguliwe vifungo mbalimbali, lakini pia ilitusaidia sisi kuwa salama na kufunguliwa, kuwa salama na kuwa wazima katika magonjwa na vifungo mbalimbali.
Naitwa Mwinjilisti Steven Ezra Mhogo.
Unazungumziaje ibada ya leo kwa ujumla ambayo ikiwa ni Jumapili ya mwisho kabisa wa mwaka 2024 na tunaingia mwaka mwingine? Wewe Jumapili ya leo na ibada ya leo unaizungumziaje kwa ujumla?
Jumapili ya leo kwanza ni special kwetu kwa sababu ni mwisho wa mwaka, tunaenda kufunga mwaka, na ibada ya leo imekuwa ibada ya baraka sana, maana tulikuwa na mchungaji wetu, Mchungaji Julius Fumbo, ambaye amehubiri habari za Yesu Kristo kuzaliwa pale holini Mang'ombe. Tunamshukuru Mungu, ibada imeenda vizuri. Tumeona miujiza ikiendelea kutendeka ndani ya kanisa.
Okay, unatuambia nini wewe kama mwinjilisti kwa mwaka uliopita? Hivi mwaka umeleta watu wangapi kwa Yesu?
Kuwaleta watu kwa Yesu kwa kweli idadi ni nyingi sana. Tumejizatiti sana kuhubiri Injili sehemu mbalimbali ndani ya Morogoro na nje ya Morogoro. Watu ni wengi wameokoka sana, hasa ule mkutano wa mwezi wa 9 ambao tulifanya mahali hapa, watu wameokoka zaidi ya 100, na kwa hiyo tunaendelea kuwalea ili waweze kukua kiroho zaidi.
Siwe.
Amina.
I say naona tabasamu na unafurahi sana. Hongera sana.
Asante.
Nini siri ya furaha yako?
Siri yangu ni Yesu amezaliwa ili niwe na furaha kisha niwe nayo tele.
Ni kitu gani pekee ambacho unaweza kushare na sisi umekipata kwenye ibada ya kwanza ambacho unatamani ambaye yuko nyumbani angeweza kukipata kwa siku ya leo?
Asante ndugu mtangazaji. Nilichokiona kwa mara ya kwanza kusikia habari ya hori. Kwa nini Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe? Kumbe kuna maana ya lile neno hori. Hori ni eneo ambalo niliko pembezoni sana mwa ziwa au bahari. Lakini kumbe ni kitu ambacho alizaliwa Yesu kwa hali ya umaskini sana ili awapate watu wa hali zote. Yesu alizaliwa kwenye hori ya kulia ng'ombe ili awapate matajiri na maskini.
Yesu alizaliwa katika hali zote awapate matajiri na maskini. Kwa kumbe tuna kila sababu ya kumsifu Yesu, maana ametupa muunganiko, si ndio?
Ametuunganisha kiukweli, amekuja kutuunganisha watu wa kabila zote, makabila yote, jamaa zote, tunakuwa kitu kimoja. Maana amezungumzia pia hasa kwa habari ya makabila. Kwa Yesu hakuna ukabila, yani kabila lile kabila lile tunakuwa ni damu moja, ni watoto wa baba mmoja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo Yesu amekuja kutuunganisha.
Okay. Unadhani ni kitu gani ambacho ungeweza kutuambia na yule anayekutazama kule ungeweza kumwambia kuelekea kupokea mwaka? Nini hasa ambacho ungependa kushare na watu ambao huwa mara nyingi mikesha ile ya usiku huwa hawaendi kabisa? Ungeweza kuambia nini?
Ni vizuri kuungana kwa pamoja. Biblia imesema ya kwamba tusiache kukusanyika. Kwa hivyo si vizuri mtu akawa peke yake anataka mambo yake mwenyewe. Ukiungana na wenzako kuna namna, umoja ni nguvu. Tukiungana, tukikaa pamoja kunafanyika mambo mazuri kwa umoja pia. Na tamani niwaambie watu wanaopenda kubaki nyumbani, tuje, umoja ni nguvu.
Nikiripoti kutoka hapa FPCT Mafiga Galilaya Temple, mji kasoro bahari, kwa niaba ya wote walioandaa ripoti ya leo, kwako Emmanuel, studio za Kurasini.